Topic imekujaje? Imekuja Bwana Costa huyu ametu describe mwanamke kulingana na culture yake. Amemwona mwanamke akasema, "Ah, yule demu ni Mswahili." Kijana mmoja hapa anaitwa Michael akasemaje? Yule ni Mijikenda, si Mswahili.
Si Mswahili. Si kabisa.
Haya, kimbelembele kikarukia. Ah, hakuna kitu kama Waswahili.
Kitu Mswahili.
Hakuna kitu kama Waswahili. Kwa sababu gani? Waswahili si tribe, ni culture. Mimi nikikwambia nini? Mimi nikikwambia yule ni Mswahili.
Wa alaikum salam fresh.
Yule ni Mswahili, wewe ukiniambia si Mswahili, Mswahili si tribe, yamaanisha nini?
Swahili ni culture.
Yaani, ni culture, yamaanisha nini?
Culture.
Kwa mfano mimi nikikwambia, wewe ukiniambia yule ni Mswahili, nikikwambia alafu nikwambie Mswahili ni culture, yamaanisha nini?
Ah, sawa. Aya, eka huku sasa.
Nijibu tu hivyo hivyo.
Eka huku.
Usianze kuelezea watu.
Sogea huku. Eka huku.
Sema tu ile jibu lako.
Mimi nikikwambia yule ni Mmijikenda, mimi nikikwambia yule ni Mgiriama, yamaanisha nini? Jibu.
Si yamaanisha kabila yake ni Mgiriama.
Na mimi nikikwambia yule ni Mswahili.
Yamaanisha sikiza, sikiza, kama vile ni sasa nikwambie yule ni Mlamu, haimaanishi yule kabila yake ni Lamu.
Oja ni gale wewe nenda tu kwa modernize. Nikikwambia yule ni Mswahili. Hauwezi kumwambia mtu okay, wewe ni Mombasa, wewe ni Mombasa.
Waweza wangapi waambiwa hivyo? Wajua nini, yaenda na vile ambavyo watu wanaongea, si ndio?
Why Mlamu, why not Mombasa?
Kama mtu aseme yule ni Mtanzania, mbona watu wasema yule ni Mtanzania lakini sawa.
Ewe. Ni country wide hiyo. Huwezi sema clan wide, huwezi, ni country wide.
Unaweza. Mbona watu wanasema ni Mlamu?
Basi Reni wewe ni Mutange. Mbona kubali?
Mbona watu wasema ni Mlamu? Wewe hujasikia Costa? Costa hujasikia mtu akiambiwa wewe ni Mlamu?
Si yake Utange, wewe ni Mtange. Kubali.
Hujai kusikia mtu anasema wewe ni Mlamu?
Usisho.
Sema kweli. Unijibu.
Costa haezi point huyu jamaa.
Wewe ndio uwezi.
Haona idea.
Wewe ndio uwezi kwa sababu huko nijibu, mimi nakuuliza. Kama hivi Costa sasa anasema yule ni Mswahili. Alafu mimi niseme Mswahili ni culture, yamaanisha nini?
Sa ngoja ngoja ngoja.
Si yamaanisha mpinga?
To cut the long story short, sawa?
Si.
To cut the long story short.
Yamaanisha wampinga ama?
Ukimwambia mtu ni Mswahili, umaanisha nini?
Hapa ndo tunapata
Ni mculture.
Sasa wewe waniuliza, angalia, waniuliza swali juu ya swali. Nijibu swali langu.
Si twashindania swali hilo, si ndio Costa?
Yamaanisha nini? Yamaanisha nini?
Sikiza.
Mbona pale sasa ile unsema?
Costa, angalia.
judge ya
Sikiza. Si twashindania, unajua wewe angalia hapo wapata nini?
Mbona pale sasa ile unsema? Cheki.
Si twashindania hiyo kitu, si ndio?
Mbona pale sasa ile amejibu, sasa hajibu. Jibu vile vile ulivyojibu.
Makoli, angalia. Si twashindania hiyo kitu.
Jibu vile vile ulivyojibu.
Tuimalize sawa. Nikisema Rain, unasema Husni ni Mswahili. Wamaanisha nini?
Nijibu swali lako.
Ewe.
Costa, huyu akiniuliza swali sina mjibu. Yeye mbona anijibu?
Unijibu swali gani?
hata sijibu. Kwa nini unataka kujibu swali?
Swali gani unijibu?
Sina kujibu swali lako.
Ili anakuuliza.
Sikiza.
Asikiza, mimi najibu.
Jibu sawa mjibu.
VR ni hapa.
Tulia.
Sawa, VR.
Angalia kaanza kuelezea hata ujibu.
VR ni hapa. Mimi nikisema Rain ni Mswahili yamaanisha ni tribe.
Mimi sikiza. Lete.
Nishasema, nishajibu. Haya, na wewe nijibu. Mimi nishajibu.
Hajajibu. Hajajibu kwa sababu ninamuuliza
Oe.
Nipe simu nipe
swali lingine.
Ah, uliza swali lako.
kazi yangu.
Nakuuliza swali lingine, mimi nakuuliza. Kwa mfano mimi niseme yule ni Mswahili, alafu wewe useme Mswahili ni culture, yamaanisha nini? Si yamaanisha hiyo.
Ah, mimi ndo najibu ama wewe?
Hajibu vile ambavyo, sikiza, hajibu vile ambavyo alijibu mara kwanza.
Gari iko hapa. Jibu vile vile, jibu
Hajibu vile ulivyojibu mara kwanza, ujibu.
Sawa. Niki Costa ukisema yajijibu haya.
Mara kwanza nisema yamaanisha. Mara kwanza usema yamaanisha wapingana na huyu alivyosema si sawa. Hivyo ndio nilikuwa nataka hilo jibu hili.
Kwa hivyo Uswahili si sawa, si ndio? Mimi ndo nilivyosema.
Usema hivyo Costa alivyosema hayuko sawa.
Mimi nikisema Uswahili si sawa yamaanisha nini?
Ilikuwa yafaa Costa aseme yule ni Mgiriama bila kusema yule ni Mswahili. Ilikuwa yamaanisha hivyo.
Oh, huyu hajielewi kweli huyu.
Wewe ndio hujielewi.
Sasa ngoja.
Wewe ndio hujielewi.
Sasa angalia, katika Mijikenda Uswahili iko. Katika Mijikenda sio msoma history msema.
Wewe ndio hujielewi. Haki ya Mungu wewe ndio hujielewi.
Angalia, yes asoma history.
Lakini mtu ambaye unaelewa atanielewa mimi.
Sawa. Sasa mimi sijielewi, ngoja tumwangalie anaelewa.
Kweli? Nini?
Katika Mijikenda Uswahili iko.
Uswahili ni culture, Uswahili si tribe.
Sasa ndo nakuuliza, Uswahili iko.
Hakuna.
Sasa how comes uite mtu Mswahili?
Iko ukileta Mwarabu itakuwako katika Mijikenda.
Mwarabu yuko wapi? Nimesema hakuna Mombasa.
Mwarabu si alikuja kitambo, huyu vipi huyu?
Walienda Lamu pia. Sasa ndo namueleza.
Huyu vipi huyu jamaa?
Wasikia Costa? Wasikia piga kelele.
Jamani.
Walienda Lamu pia.
Huyu vipi huyu
Angalia.
Ale naiuza hii video, acha naipeleka kwenye
bashiki huyu? Mbona katika history hakutajwa Lamu?
Lamu wewe asikiza.
mjadala hii.
Hakutajwa.
Eka pause.
Wewe.
Eka pause.
Hapo tulia, hapo hapo tunaendelea na hiyo story.
Pose ya nini? Pose ya nini?
Eka pause.
Sio pause. Tunaendelea.
Sawa, angalia. Chukua simu yako.
Tunaendelea na hii kitu.
Sio ni mtu wa Google. Sawa.
Sio pause.
Niambie.
Angalia Waarabu wa kwanza walienda wapi?
Mimi sikwambii mambo hawakuenda ama hawakutajwa mimi Lamu.
Ewe anasema hakwenda Lamu. Hawakutajwa.
Walamu hawakutajwa vile tulivyosoma.
Kwenye history hawakutajwa.
Ile tuliosoma hawakutajwa katika Waswahili.
Wewe ndio uliosoma ama ukushika hiyo time ukifundishwa?
Sikiza. Sikiza. Sikiza, mimi naelezea.
Nakusikia.
Mimi nasemaje?
Elezea Amadi.
Usielezee, atoe simu yake, atoe simu yake tuangalie.
Tulia Amadi, eleze. Tulia Amadi, eleze. Sawa.
Unajua wewe VR, wewe wa
Tulia.
Tulia.
favor VR wewe.
Tulia maeleze wewe.
Tulia. Mimi niko upande wote.
Tulia, sikiza. Mimi nasema
Haya,
Niko upande wote.
hivi.
haya.
Costa, mimi nasema hivi.
Sawa Amadi, Amadi elezea.
Haya, mimi na jamaa.
Walamu hawakutajwa katika history katika Waswahili.
Waswahili waliotajwa ni Wamijikenda, intermarriage ya Mijikenda na Waarabu.
Waswahili waliotaja wa Mijikenda. Anarudi pale pale. Waswahili waliotaja
Intermarriage.
Intermarriage ameongea vizuri.
Intermarriage ya Waarabu.
Huku ndo nachukua video vizuri eh.
Intermarriage ya Waarabu.
Hapo hapo mami.
Ngojea.
Hapo hapo.
Ngojea, ngoja Costa tuangalie katika Google.
Sawa, Google tuangalie una Google. Tunaangalia una Google Amadi. Amadi tunaangalia kijana ameamua ku Google hii story. Hii story tuna Google.
Waswahili andikaje?
Wa Google Waswahili ya nini? Google culture hapo ya ama Google Arabs, first Arabs in Coast ama in Kenya. Tuone walienda wapi na wapi na wapi, alafu tuone wewe kusoma wapi na wapi.
Video kamera.
Tulia, tulia. Nachukua evidence hapo hiyo.
Ona kitu cha kwanza niletwa nini? Swahili culture.
Wikipedia hiyo.
Kitu cha kwanza Swahili culture.
Mimi ndo nimegoogle Swahili culture, mimi ndo ninaandika Swahili culture.
Swahili chapati yani.
Haya, andika Swahili Coast.
Kuna mpaka Swahili chapati recipe.
Andika Swahili Coast.
Nimeona hapo Swahili chapati.
Mbona unatoka kwenye Swahili culture?
So usinifundishe Google, wewe Google na simu yako.
Yako wewe pia?
Nisijabeba simu.
Ah, tungetoa yako pia tuka Google.
No, tutataka Google kitu iwe flexible, kila mtu aone.
Ah. Swahili Arab sijui kama inaonekana.
Ati angalia andika nini?
Sio Google yako.
Yeah, Pataita, Istaita, Mijikenda. One of the.
Gave birth to the Swahili.
Kwani nani ankataa ni Costa?
Hey, hey.
Costa.
Tulia.
Ngoja Costa.
Sasa tulieni, tulieni.
Ngoja. Wajua yajipa point ambayo iko open.
Rudini, rudini.
Nani ankataa kama intermarriage haijaleta tribe hiyo,
Hakuna aliyekataa. Hakuna aliyekataa.
Wewe unkataa.
haijaleta culture? Nakataa hivyo mimi. Michael njoo.
Nani anakataa?
Nakataa hiyo.
Unkataa.
Costa nakataa.
Unkataa.
Hauna idea, hujui wa search nini?
Soma hapa, soma hapa Costa.
Nani hajui nini?
Intermarriage with the Arabs gave birth to the Swahili culture and bas, bas.
Kiswahili. Nani hajui? Ngoja Costa, nani ankataa hiyo?
Bas, bas, tushamaliza.
Hakuna, si ndio? Sasa Google.
Umekataa wewe.
Angalia ujipa point. Basi ndo mambo yake haya.
Unkataa. Si unkataa.
Ah, mimi nataka mweze kwenye mwangaza huku video itoke fresh.
Wewe Michael, nakataa hiyo.
Tulieni.
Unkataa.
Hakuna mtu ankataa hiyo. Hiyo ninaisoma nitaikataa vipi?
Unkataa baba. Sasa mbona unkataa?
Google ilikuwa tu Google first Arabs in Coast. Google.
First Arabs wana nini?
Usema hakusoma kama kwenda Lamu, tamaanisha wewe kushika. Usema haikutajwa ulipokuwa unasoma.
Sijasema hivyo. Nimesema alafu ninarekodi tena ninasema Walamu hawako katika.
Hawakutajwa hivyo ndio usema sasa hivyo. Sasa hivyo.
Usikize.
Wasikia alivyo mnafiki sema. Eka VR,
Usikize bwana.
Tulia, tulia.
eka VR, eka VR, eka VR.
Tulieni. Hii mtaangalia vizuri baadaye.
Costa, umesikia? Udogo basi ndio iko hivi.
Tulia.
Sijakataa kama siku angalia.
Umesema hawakutajwa.
Tulia. Achana na Rain.
Nimesema hivyo hawakutajwa.
Sasa mbona kusema sijui ya nini haya?
Nimesema hawakutajwa lakini nilivyomaanisha ni hivi.
Lakini miezi 6 jela hiyo.
Sikiza.
Eh?
Tulia, achana na Ahmad eh.
Sikiza. Hawakutajwa katika nini? Yamaanisha nini? Kwa nini?
Endelea katika nini?
Sio naendelea.
Ajui hana point.
Tulia.
Sinaendelea.
Hana point.
Hawakutajwa katika nini kwa nini? Ni hivi.
Ala kwa ajili ya nini eh?
Ndio munisikize maneno yangu.
Sawa, nakusikia.
Hawakutajwa katika nini? Katika hii intermarriage of Arabs and Mijikenda ndo gave birth to Swahili, ndo Lamu ndo hawakutajwa.
Hadi tusemesha.
Ndo hawakutajwa hapo.
Umeona inatusemesha, umeona?
Point yangu ni hiyo.
Ajui hata ongea nini.
Hadi tusemesha.
Nini ndo muelewi?
Sasa we expect vipi Lamu kuwa na Mijikenda at that
Hadi tusemesha.
Sikiza, hawakutajwa katika hii ambayo tungugul sahihi.
time? Ah, alikuwa tujaanza ku Google, alikuwa sema skuli.
Mbona uelewi?
Anasema skuli hakusoma, sasa hivyo Michael.
Mbona hutaki?
Umeamini? Costa.
Sikiza, Costa.
Ah, hebu angalia.
Costa.
Angalia.
Point yake.
Mimi tulia Michael kule
Sikiza, sikiza Michael.
Ongea nakusikia.
ulizwe.
Point yake huyu jamaa.
Acheka cheka nini?
Yaja vipi hati vile mimi ninasema Lamu hawakutajwa katika history. Si anasema hivyo?
Kwa hivyo usema hivyo wewe. Ukusema, usema ukusema.
Usikize. Usiingilie, ngoja nende, ngoja ni Costa.
Unsema ukusema. Cut the long story short. Usema ukusema.
Hadi rudi pale, rudi.
Mimi sinaongea na huyu.
Sawa, endelea.
Sasa ingilia nini?
Costa, awe tu honest,
Usiingilie.
Sawa, cheki mwelezea Michael hapo, kaeni mweleze,
asibadilisha. Usema
Usiingililie.
kaeni hapo mwelezeane.
unsema ukusema.
Sio kwa kuongea.
Usiingililie. Ngoja mimi namueleza huyu.
Yogopa hawezi kusema kwa sababu ajua atabadilisha,
Mimi namueleza huyu.
Sikia, sema.
yajifunga mwenyewe.
Sikiza. Huyu asiseme kitu.
Amsikize.
Sawa, mimi na wewe.
Sawa.
Sasa
Huyu asema mimi ninasema vile Lamu hawakutajwa katika history.
History,
Lakini mimi nilivyomaanisha hawakutajwa katika history, katika intermarriage
ya Google.
Intermarriage,
ya Waarabu na Mijikenda ndo wakazalisha nini? Uswahili.
Uswahili.
Hapo ndo nini? Walamu hawakutajwa.
Hawakutajwa.
Mimi ndo nimemaanisha hivi. Lakini huyu jamaa kila nikiongea yuarukie.
Sikiza fresh.
Mimi nikisema nini?
Amsikize fresh.
Sikiza, mimi nikisema Walamu hawakutajwa. Hawakutajwa
Ah, sawa. Michael, sikiza tuishi, alafu mimi nitazungumza, atabadilisha.
Hangoje, sikiza.
Umemsikia alivyosema sasa hivi?
Angoje mtu akamaliza, sikiza mimi nilivyomaanisha.
Hapo mwenyewe ashajifunga hata alijue, aendelee.
Sikiza, hasa acha nijifunge.
Aendelee.
Mimi nilivyomaanisha ni kuwa Walamu hawakutajwa katika history
Husni ni msenge.
Ah, ngoja Costa ashajifunga ajijui.
Hakutaja katika history tulilosoma.
tulivyosoma kuwa wao walizalisha Waswahili.
Waswahili.
Waswahili walizalishwa na Mijikenda na Waarabu, na Tanzania pia kunao sijui kabila gani wakazalisha pia Waswahili hivyo.
Shamaliza.
Sijamaliza bado.
Aha.
Nataka kuongea.
Endelea. Mimi nitamuuliza maswali mawili.
Sasa huyu jamaa usiniulize maswali, mimi naongea na huyu.
Ah, sikiza.
Mimi naongea na huyu.
Tulia.
Huwezi kuniuliza maswali kwa sababu wewe
Aya, sawa, uliza alafu.
Tulia. Kamuulize maswali yako, kamuulize maswali.
Wacha maliza.
topic imekuja vipi Michael?
Mimi na nyama.
Muulize maswali yako.
Topic.
Sikiza kijana wangu, huyu unajua topic imekuja vipi? Amemkataza, ni kama vile amemkataza Costa kusema yule ni Mswahili, ushaelewa?
Sema yule ni Mswahili.
Na kila wewe ukisema yule ni kwa mfano ukisema yule ni Mlamu, haimaanishi ati yule ni kabila yake ni Mlamu. Ushaona? Unaweza kusema yule ni Mswahili lakini kabila yake inaweza kuwa ni Mdigo,
Manga,
Sema kama tuseme hapa Mombasa kuitwa sijui timu ya kweli hakuna mtu anaweza Mombasa.
Mrabai. Hata pia vile unavyoishi na watu kuweza kukupa wewe, kuweza
Vitendo yani.
Vitendo.
kukupa wewe jina ambalo hata wewe unaweza ukaambiwa wewe sijui ni Mbaganda.
Msenge.
Kwa sababu gani?
Sasa ukienda Nairobi uko utaitwa Nairobi.
Ulisoma huko Uganda zile tabia ukada.
Adapt.
Ombiro yule ni Mkisii, lakini tunaweza tukasema yule ni kwa sababu gani?
Mswahili. Anka
Ameishi na Uswahili. Lakini wewe usiniambie yule si Mswahili, yule ni Mkisii yule. Yule ni Mkisii yule. Kwa sababu ni tribe yake ni, unaweza ukasema oh yule Lusi yule ni Mlamu yule.
tribe yake.
Lakini inaweza kuwa sijui Lamu sijui kuna makabila gani? Mpoto sijui Mpate sijui nini.
Ashamaliza.
Ushaona? Sasa naendelea kuongea ashamaliza.
Ashamaliza.
Tulia, mpatie time yake, mpatie time
Sasa lazima nimalize.
Umalize hiyo.
yake.
Sema dakika 2 sasa dakika 5.
Sasa ushaona? Dakika 2 kwa namuuliza huko Costa, namwambia unganikataza kwa Costa.
Ah, sawa, aendelea. Ana kuuliza nyingine mbili hapa.
Usiniongeze, mimi naongea mpaka over. Ushaona? Mimi naongeza.
Hataki niongee kwa sababu anajua mimi ashajifunga yeye.
Mimi namuuliza
Ah, uliza, uliza.
Hebu ajua plan yake amefanya.
huyu.
Uliza, uliza, uliza.
Mimi aniulize maswali, aniulize.
Ah, mimi sana ongea na Costa.
Ah, sawa.
Sikuulizi maswali mwanzo, nakurekebisha.
Sawa, uliza. Sawa, rekebisha.
Anasema kule Lamu yeye
Njoo hapa ndo fresh, hapo kuna jua.
Njoo hapo uangalie.
Kuna jua hapo, kuna jua, kuna jua.
hajasoma, asema yeye hajasoma kuwa intermarriage ya Waarabu na Walamu walizaa Swahili. Hajasoma hiyo. Mimi pia sikuisoma hiyo.
Sijasoma.
Sawa, sikuisoma hiyo. Lakini mtu ambaye ansoma na ansoma history, maana anasema anajua history.
Sijakwambia najua. Nakwambia ninasoma history. Vile ambavyo ninasoma history ndo nimeelezea.
Haya. Alivyosoma history na kuielewa, hajaisoma hiyo. Mimi pia sikusoma, lakini nilivyosoma history mimi na nikaielewa na kigoogle sasa atapata ni kuwa Waarabu wa kwanza walipokuja hawakuja Mombasa. Walikuja wapi?
Nenda direct la.
Walikuja Lamu.
Walienda Lamu.
Wala sijasema hivyo.
The first civilized. Mimi ndo nasema, si wewe.
Wala sijasema kama Waarabu wa kwanza walikuja hapa.
Mimi ndo nasema sasa, ushasikia?
Sijasema mambo wa kwanza.
The first civilized people in Kenyan coast ni Pate Island ambayo iko Lamu County.
County.
Sasa hiyo inaingiliana vipi na maneno?
Sawa, ndo naja nakuelezea sasa swali ambalo langu lilikuwa hapa nakuuliza wewe. Sasa kama Waarabu wa kwanza walikuja Kenya coast, wakaenda Lamu, wakafanya intermarriage na watu wa Lamu. The first people wale intermarriage ilikuwa wafaa wapewe jina kule kwa sababu wantoka ni intermarriage, ujue si pure wa Lamu, ni intermarriage.
Waarabu na Walamu.
Hawakuitwa Waarabu wa Lamu, hawakuitwa hivi wala hivi, na kuzaliwa yani watoto wa aina aina, si ndio?
Tofauti tofauti.
Wakaitwa nani?
Ndio mimi hilo swali ndo naja kubwagia wewe. Hawakupatiwa any tradition. Sawa?
Kweli. Wala haikuwa tribe.
Ikaachwa hivyo. Wala haikuwa tribe. Wakaja Mombasa. Sawa? Kabla waje Mombasa walikuja Takaungu, the same Arabs. Sawa? Wakazaa na Wagiriama. Hawakupewa tribes. Walipokuwa wakaja Mombasa ambapo kulikuwa na 7 different tribes.
Kwani watu wapo?
Kulikuwa na Wapokomo.
Kwani hiyo ni tribe?
Kulikuwa na, si mimi ndo naongea?
Swahili si tribe.
Ha? Wagiriama ni tribe.
Wasema kitu ambacho hakiingia akilini.
No, mimi naelezea.
Angalia, wasema kitu ambacho hakiingia akilini.
Nyamaza. Si mimi nizungumza, mimi na nyamaza Costa.
Ati hawakupewa tribe. Ati ankwenda Arabuni wakaza wankwenda Lamu, sikiza.
Costa, na ndo yongea. Angalia alifukuza.
Elhusni,
Na ndo
Waongea kitu
Elhusni.
yongea.
ambacho hakina.
Wakati wake,
Eka kamera huku. Achana naye, mimi ndo naongea.
Wewe Michael, uliongea kitu ambacho hakina maana.
Michael, sina nyamaza mimi.
wakati wake.
Mimi sisemi Swahili ni tribe bado.
Wakati wa Elhusni.
Sasa maliza.
Maliza. Michael wewe unguja huku ndo maana rudi kule.
Sisemi Swahili. Sikiza.
Sasa sema.
Sikiza, sisemi bado Swahili ni tribe.
Kweli.
Costa waka sasa tushaelewana. Unajua huwa shida, ana low thinking capacity.
Nakuelewa.
Sasa ni hivi.
Nakuelewa lakini vyote
IQ. IQ yake ndogo.
Alipoenda IQ yake iko chini, bado iko 0.31.
ulivyosema haingiliani na mada yetu.
Ushaona? Alipoenda Takaungu,
Haingiliani na mada yetu vyote ulivyosema.
Shoga unajua.
alizana Wagiriama, Waarabu walizana Wagiriama.
Ajili.
Hawakuitwa Swahili culture.
Waswahili. Hawakuitwa Swahili.
Culture.
Haikuitwa Swahili culture.
Tribe.
Si huyu amegoogle
Kwa hivyo hii Google
Haikuitwa tribe.
tukaona kuwa Waarabu walipokuja Mombasa walizaa na Wagiriama Mijikenda, ikatoka culture inaitwa
Na
Swahili.
Swahili, si ndio?
Sasa yamaanisha wakazana Wagiriama.
Sasa Waarabu walienda Takaungu, mimi najamueleza, namueleza.
kule hawakupewa kule.
Sisi.
Wasikia, mimi ndo namueleza sasa. Wewe ushaelewa lakini hashiki bado wewe. Ushaona?
Costa vya kuelesha kiurongo. Kwa sababu gani? Angalia hapa katika nani Google hawakusema ati wankuja sijui mahali Mombasa, hawakutaja mahali.
Obviously Waarabu walikuja
Sikiza.
Mbona pia vikumbo?
Mombasa. Mimi nakuja ndo, na mimi ndo naongea.
Ongea, hata niongee shit, hata niongee.
Oye, oye.
Taka
Takangu Mombasa.
si Mombasa sasa. Si Mombasa, ni Kilifi kule.
Takangu Mombasa. Sasa si ndo nakwambia sasa.
Ah, wewe Michael, hebu tulia.
Nakwambia mimi Waarabu train yao walivyokuja trend yao walivyokuja walianza Lamu wakaja Takaungu. Sawa? Alafu wakaja Mombasa. Na history yote ambayo yaelezea wapi? Ya Mombasa na Lamu.
Ya Mombasa.
Huyu anasema yeye mara kwanza kusema anasema kuwa Lamu haikutajwa. Hiyo ndio kitu ambacho anasema na watoto wakasikia. Wewe pia unasikia, Michael anasikia.
Iko hapo kwenye
Iko yeye sasa akaruka akasema yamaanisha lakini ama vipi vipi vipi, si ndio? Sasa mimi no, mimi ndo naongea, tulia.
Sikiza Costa. Ongea vitu vangu sasa na lakini hivyo.
Naongea paka over, naongea paka over.
Ongea vitu vya kirongo. Sikiza.
Ongea mpaka
Nilivyosema Lamu, sikiza Costa.
Paka over.
Nilivyosema Lamu haikutajwa katika history. Yule alifanyaje? Alinirukia, si ndio?
History gani?
Si nilikuwa naendelea kuongea au sio?
Sasa tushasikia hapa.
Haikutajwa katika history katika hii intermarriage ambayo tumegoogle tumeona ni ukweli.
Ah, sawa.
Sasa
Hatukatai. Ni ukweli intermarriage mfano.
angalia huyu.
Mimi ninamueleza intermarriage ya Lamu.
Mfano lakini katika
Na hao ndo the first people kwenda kule Arab.
ngoja nikwambie.
Sawa. Tulia, mimi ndo naongea, uniambie nini?
Sina kuendelea. Mbona?
Sawa. Sasa mimi huyu nataka kumshika uzuzu wake.
Mzizi wako vipi?
Sawa. Uzuzu wake ni hivi. Waarabu walipokuja Mombasa kulikuwa na 6 different tribes.
Tribes.
Sawa? 6. Sawa. Kulikuwa na Wapokomo hapa. Kulikuwa na Wagiriama. Kulikuwa na waitwaje hawa Wadigo.
Wadigo.
Kulikuwa na hawa Waboni pia walikuwa hapa. Kulikuwa na yani tuseme 6. Shona.
Hazikuwa 9.
Ya zilikuwa 6 peke yake.
7.
No, mwanzo 6.
Ah.
Ushaona? Waarabu wakafanya intermarriage. Ushaona? Freetown pale kulikuwa na slavery trade ilikuwa imewekwa na Waportuguese.
Kweli.
Wao wakaifanya nini? Wakaikomboa. Wale walikuwa pale wako captured, Waarabu ikabidi wawaoe wakafanya na wao intermarriage.
Marriage,
Baada ya kufanya intermarriage na wale wa pale wakazaliwa. Swahili hiyo Swahili culture ilikuja baada ya kuwa different tribes zaongea kivao.
Kivao.
Wao waliozaliwa intermarriage wakaadapt kwa Waarabu. Ushaona?
Wakamijikenda kwa hizo tribe.
Ile lugha ya Waarabu, kwa sababu ya Waarabu ukizungumza kuna maneno yalingana na Kiswahili.
Ah. Na Kiswahili.
Ushaona? And hawa Wagiriama maneno yao yalingana na Kiswahili pure. Ushaona? Sasa ndo kazaliwa kizazi kwenye Kiswahili chaitwa nafdhi ya Kiswahili. Sawa, huyo kama hajui hiyo Kiswahili mimi nishampatia inaitwa nafdhi ya Kiswahili. Na kwenye Kiarabu yaitwa tahdhi, ambayo yote yalingana ya rangi.
Yalingana.
Ushaona?
Kweli.
Ikazaliwa hiyo, si tribe ni culture. Sasa mimi swali langu kwake huyu, kama Waarabu walifanya intermarriage na wa Mombasa, ikazaliwa Swahili culture. Kule Lamu Waarabu wafanya intermarriage na Walamu, inzaliwa nini?
Ushaona. Ushamuona makosa yake huyu jamaa?
Si makosa, that is a question namuuliza.
Ushamuona makosa yake?
Swali la pili Michael, unielewe hilo swali.
Sikia.
Na nalielewa swali lakini la urongo hilo swali.
Swali la pili ni hivi. Sawa.
Kwa sababu gani? Ngoja kabla hajamaliza nitasahau mimi.
Ah, njoo njoo njoo.
Ngoja niseme.
Njoo kwenye kamera.
Huyu hapa anasemaje?
Nampisha mimi.
Swali lake la kwanza ni kuwa kama nani yaitwaje Waarabu wali intermarriage na watu wa Mombasa wakatoa Waswahili, ambavyo mimi sijasema hivyo. Mimi nimesema Waarabu, si usikize naendelea. Waarabu wame intermarriage na nani? Kama ukumbuke nasema Mijikenda.
Mijikenda. Sasa Mijikenda kulikuwa na tribes gani?
Sikusema Mombasa. Sikiza. Huyu yafanya mimi nionekane nina makosa kwa sababu gani?
Costa.
Niweka Mombasa, ushaona? Na mimi nimesema Mijikenda.
Waarabu walikuja wapi? Hapa sio?
Hapa.
Mijikenda ndio nawaambia Mijikenda.
Nimesema Mijikenda.
Uoje huyu? Huyu ni mshamba.
Mombasa kuna ilani wengi.
Nyinyi mtashinda mpaka kesho.
Huyu unajua ni mshamba kitu kimoja.
Nyinyi mtashinda mpaka kesho.
Huu ni mrongo.
Mtashinda mpaka kesho.
Huyu ushamba kwani
Bora. Uliza, sikiza, uliza vile vile nilivyosema, usiulize vingine.
ngoja Wamijikenda.
Aha.
Ukisema Mijikenda kina nani? Nataka aje anieleze Mijikenda kina nani? Na yeye aje aeleze rangi nyeupe ilikuwa Mombasa before Mijikenda, aje anieleze hivi.
Ah, njoo ueleze Mijikenda. One by one. Njoo ueleze Amadi.
Anjo eleze.
Eleze.
Kenda sasa ndo nini?
Aha.
Sasa ile swali gani? Ati rangi nyeupe ilikuwa before Mijikenda. Sasa Mijikenda weusi watakuwaje?
Unielewa?
Usema hivyo badala ya kusema rangi nyeupe ilikuwa before Arabu, useme hivyo wasema
Unielewa hilo swali? Sahihi. Ah, huyu mimi sikwambii Waarabu, nakwambia Mijikenda kwa sababu exactly Mijikenda ni wa weusi.
Mijikenda kwani weupe? Kwani weupe? Sasa
Sio mweupe, mimi mweupe bwana, Mijikenda.
Ushaona? Sasa sikia, no, Mijikenda ni wa weusi.
weusi sasa.
Sasa obviously ni kuwa hakukuwa na ati tuseme kabila kabila, lakini immediately walipokuja Waarabu Wakiwa waruliwa na sultan wa nani huyo, wa Tanzania, wa Oman, kabla wa Tanzania, kabla Said bin Said kuja kulikuwa na governors alafu na Oman. Baada ya Waarabu kutaka kuchukua overall hapa, ikabidi nini wa hapa, yani Wanati, watu waliozaliwa hapa, Wanati. Na katika Wanati yafaa elewe kuwa Mijikenda he is among the Wanati wa wapi? Wa Mombasa.
Mombasa.
Wewe wafaa uelewe, kama kusoma hiyo mimi nakufundisha, wafaa uelewe kuwa Mijikenda ni Wanati wa Mombasa. Na katika six tribes, zile six tribes zao, kuna Wapokomo, kuna Wadigo, kuna Wagiriama. And Mijikenda is an overall name.
Sasa ndo nini hiyo?
Ushaona? Na Waarabu walipokuja kufanya intermarriage,
Sasa ndo nini tunavyoongea? Yaani hata
Tulia, tulia.
hauelewi Kizungu, acha Kiswahili sasa. Wasikia?
azungumza, ngoja eka pause.
Tulia.
Sasa neno moja ndo angalia
Tulia.
Wasikia Costa?
huyu vipi huyu?
Tuendelee, tuendelee. Na mimi namuelezea sawa.
Ongea Kiswahili alafu wasema ongea Kizungu.
Wasikia? Namuelezea points.
Tulia.
Wajua yeye ni mtu wa
Hadi tulia.
Hueleweki
kupiga kelele na kugeuza maneno. Mimi namuelezea point baada ya point.
Si nani? Hizo
Tulia.
Sawa, mimi sishindani.
angalia Costa.
Sawa.
Huyu anavyoongea hailingani na vile ambavyo tunashindana.
Tulia, mimi ndo naongea. Sawa, Michael, wewe nisikize.
Hailingani kabisa.
Wewe ni mdogo lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekupa utulivu wa akili.
Huyu haelewi, amemchanganya maskini.
Na akili yako kubwa.
Wallahi, kusema ile kweli, ngoja nikwambie ukweli. Wameona Costa hiyo kusikiza tu akurekodi. Hakuelewi.
Costa ya kucheka sababu alikuwa jikoroga.
Hakuelewi, sikiza, hakuelewi
Overall.
Hajui maana overall maskini.
vibaya.
Okay. Okay.
Wallahi hakuelewi vibaya huyu kiumbe cha Mungu.
Haya. Haya sawa. Sawa Costa.
Wallahi kurekodi.
Tuendelee na video. Sawa.
Eka pause umuhoji
Tulia, tulia. Wewe hujui watu waongea nini. Yeye acheka tu ile yani ajipe hope, ushaona?
Yaani shoga umechana.
Maana wallahi.
Yeye acheka ajipe hope.
Wallahi Michael sema, oh, ampenda Mungu wewe, umemwelewa. Sema kweli wako.
Ukunielewa? Ukunielewa?
Mimi nakuelewa kila kitu.
Hebu njoo ueleze vile ambavyo ni.
Mimi mwenyewe naelewa, mimi mwenyewe
Mimi naelewa.
Yeye sasa haelewi kwa sababu hashiki.
haelewi, mshindani.
Kwa sababu
Angalia tufanye hivi.
Amadi wewe ni mshindani.
si mshindani, hashiki.
Sikiza, sikiza.
Hauelewi.
Si hashiki, hashiki.
Sikiza. Angalia, sawa mimi sishiki.
Alishika maana overall.
Nakubali.
Hajui mpaka sasa ninamuelezea nini.
Sikiza, angalia, angalia. Mimi angalia, mimi sishiki. Nakubali. Haki ya Mungu sishiki.
Haya.
Ulivyo kwa mwalimu wewe sishiki. Haya, hawa wawili wamekuelewa. Haya, nate.
Michael, hata si Costa, Michael. Njoo muelezee.
Ngoja ngoja.
Muelezee vile mimi ninasema.
Mbona nataka niendelee kuongea?
Kazi mbili hapa.
Mbona nataka niongee kuongea?
Mimi nina kazi mbili, tulia.
Michael.
Wewe chukua kurekodi.
Na naelewa pia.
Sikiza.
Tulia, wewe mbona kuuliza?
Wajua angalia.
Tulia.
Costa, yeye you haribu ona side, you interrupt. You haribu nini ile mimi simalize, ashajua mimi nishamshika kwa maneno.
Tushamshinda, kwa hiyo tumemshinda.
Ushamshinda.
Al-Husni ameshinda.
Ngoja, tulia bado sijamaliza.
Al-Husni ameshinda.
Sijamaliza.
Al-Husni ameshinda.
Point ya mwisho kubwa ni kuwa
Sikiza, mbona hutaki nimalize?
Mpige ya mwisho.
tulia, mimi si ndo naongea.
Mpige point ya mwisho. Point ya mwisho.
Sunieka hapa nirekodi.
Wewe
Amadi
Anivuta,
kiherere.
Ngoja.
tumemshinda.
sikiza,
Amadi
Wewe
anivuta akaniambia simama
tumemshinda.
kiherehere.
hapa.
Tumemshinda.
Wewe
Alafu akalizolea mambo overall, kamkoroga overall, sogea.
Amadi tumemshinda. Amadi tumemshinda.
Nimemkoroga. Sasa huyu
Sikiza, anivuta, anivuta
Tumemshinda. Tumemshinda.
angalia, sasa mimi namuelezea history ya Mombasa, hata simwelezea Lamu wala ya Mijikenda Arabu.
kanikaa hapa. Sikiza. Sawa, nieleza mimi mama eleza.
Na wewe ambao ushiki, nataka ushike
Sasa kwa hivyo angalia, nieleza mimi sishiki.
Ashiki, achana naye. Chaki
wewe ushiki.
Sishakwambia mimi sishiki.
Husni tuelezee sisi.
Sasa tuendelee.
Sisi twashika, achana naye. Na hii video
Haya, Michael sikiza.
Na nakusikia.
nitaipost watu wengine pia waelimike.
Wasikia?
Huyu achana naye.
Mimi watu wengine waelimike, tafadhali uipost.
Au sio?
Wa Mombasa, Wanati wa Mombasa.
Achana naye Amadi.
Acha mmeze.
Kulikuwa na different tribes Mombasa. Sawa, including the overall tribe ilikuwa ni overall tribe ambao ni clan, ni Mijikenda.
Kweli. Mijikenda.
Sawa?
Unaelewa?
Wasikia? Waarabu walipokuja, Waarabu sikia, ongea yeye acheka tu kujifurahisha, lakini hashiki vile vile.
Tulia.
Wasikia? Waarabu walipokuja, walipofanya intermarriage. Nataka maana sijui muulize swali ama utojibu, maana
Muulize.
Niulize nitajibu.
ushiki.
Muulize, akishindwa atakuwa nshindwa.
Nataka kumwambia huyo, Waarabu walipokuja Mombasa, kulikuwa na any kind of other tuseme abroad country ambayo iko hapa, ambayo ilikuwa wafanya ruling, ama nitaka tu aje nijibu hilo swali alafu tumalize mjadala.
Ah, njoo jibu.
Ama hujaelewa swali?
Hapo alipokuja.
Hajui ukweli basi.
Sijui, asa ni ukweli sijui.
Ah, hajui. Hajui.
Haujui ukweli. Sasa mimi ya kumwambia Waarabu walipokuja hapa, mwanzo walikuja wa Oman.
Sijui ukweli kweli.
Ushaona? Wakiwa wako led na side inside. Asikia side inside.
Wajichekea tu umeona msichana.
Asikia side inside ndo nini hiyo ni baada ya kuchukua uongozi wa Ghadhib, yule alikuwa governor wa Tanzania akirule hapa, ambapo kulikuwa na rule ya,
Sio endelea kuongea.
Tulia.
asikia, kulikuwa na rule ya 6 miles ambao ndo ardhi peke yake ya wanati wa Mombasa, ambayo ilikuwa yaanzia Likoni kule mpaka pale fulani, only 6 miles.
Mombasa.
Ushaona? Sasa walipokuja hivi wanati wa Mombasa wakafanya conjunction, yani hiyo ni partnership. Na kuelezea, hebu mweke kamera.
Partnership.
Conjunction.
Conjunction. Hiyo ni partnership yao na Watanzania ili wawatoe kina nani?
Naelewa conjunction.
Hao Waarabu na wa Mombasa ili watoe wa Portuguese ambao walikuwa wafanya nini? Overruling hapa. Sawa?
Kweli kabisa.
Fortunately Waarabu wakaweza kuwatoa wa Portuguese hapa kwa sababu ilikuwa hii ardhi constitution ilikuwa ya nani? Ya Waarabu na wanatoa hapa.
Aha.
Ushaona?
Shakupata.
So lastly, na nataka kumfunza ndugu yangu kidogo hapa ambaye ni mkubwa wangu, lakini kidogo akili zake maskini Mwenyezi Mungu saidia saidia.
Utakuwa vizuri zaidi. Utakuwa vizuri zaidi.
Kidogo. Swahili it's a culture, it's not a tribe. Anasema hivyo, sikatali hiyo. Nataka kumwambia kitu kumrekebisha katika hapo. You cannot hata kuwa mtu ni Mswahili, huwezi kumwambia mtu yule ni Mswahili kwa sababu ni Mijikenda, kwa sababu ati yuko ama amefanya intermarriage. You cannot. Kwa sababu gani? Utterance ya clan haiwezi kufanywa partnership na intermarriage.
Kweli kabisa.
Mfano mtoto fulani, mwanamume amemtia mimba mwanamke, sawa? Mwanamume ni Mportuguese, mamake ni Mbajuni. Kawaida, sawa? Kawaida watu wafuata nini ya baba.
Ya baba.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikipita siku 7 baba hajamuulizia yule mtoto aliozaliwa, he is no longer, yani yeye hana tena hana baba, he belongs to the mother.
Allahumma salli alayhi. Hana baba. Kweli kabisa. To the mother.
Sawa? Kwa hivyo sisi tutafuata maamrisho ya Mtume, hatufuata maamrisho ya Ahmed Reign.
Kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sawa?
Sikiza, huyu dogo ametoka hapa ameongea maneno mengi ambayo hata hayana maana na topic yetu yani hayaendani. Yeye mnaeleza historia ambazo hata hazimu, sio wengine hata tukusoma sisi hatuna akili, au sio? Tuwasikiza tu kama kina Michael, mimi ninasoma lakini mimi najua. Asikiza. Topic imekujaje? Imekuja Bwana Costa huyu ametu describe mwanamke kulingana na culture yake. Amemwona mwanamke akasema, ah, yule demu ni Mswahili. Kijana mmoja hapa anaitwa Michael akasemaje? Yule ni Mijikenda, si Mswahili.
Si Mswahili. Si kabisa.
Haya, kimbelembele kikarukia. Ah, hakuna kitu kama Waswahili.
Chetu Mswahili.
Hakuna kitu kama Waswahili.
Eh.
Kwa sababu gani? Waswahili si tribe, ni culture.
Eh.
Sasa yamaanisha mtu huwezi kumdescribe mtu na culture yake. Yeye ndo amesema hivyo. Hata alivyotoka hapa anasema hivyo hauwezi. Lakini mtu unaweza hata katika composition, hata katika insha unaweza kusema katika kitongoji fulani kumeketi Waswahili. Yamaanisha nini? Sikiza, yamaanisha nini? Yamaanisha kuwa wale walioketi pale wanazo tribe zake au sio?
Ah, wadogo wa kusoma ukweli.
Eh.
Wanazo tribe zake, lakini culture yao ni Waswahili, au sio?
Talia, umfanya history. Eh?
Sinamaanisha hivyo?
Ile nataka uje mtoe masikio trake.
Wewe toka uzaliwe, nyinyi mnaoniangalia hii, toka mzaliwe haujawahi kusema mtu ni Mswahili, haujawahi kusema mtu ni Mlamu.
Mombasa. Mombasa.
Mombasa hakuna, kwa sababu watu hawana kawaida hiyo. Hiyo kawaida hiyo ya kuongea hivyo hakuna, au sio?
Kabisa.
Hakuna.
Aha.
Lakini hizo ni vitu ambazo zinazalishwa na ambazo zimekubalika na watu. Mtu uweze kumsema yule ni Mswahili na mtu akakuelewa. Hata tukienda wapi tukisema yule ni Mswahili, watu wote watatuelewa. Anasema yeye yule ni Mswahili, ataniunga mkono. Lakini ukienda kusema ah, wewe usiseme hivyo, nianze kuwakataza watu. Wewe usiseme hivyo. Sema yule ni Mgiriama yule, usiseme Mswahili kabisa. Mswahili ni culture. Sijui kuna Nantes wamekuja, Waarabu wameeleza, utaonekana huna akili wewe ni mshamba, au sio?
Ulizeni Ero. Costa, ulizeni Ero.
Afu useme yule ni Mswahili, basi story ishe.
Ero asaidia.
Kwani ukisema ni Mswahili
Kwisha.
Costa.
tushakuelewa ina maana gani?
Costa. Mwambie Ero
Kabisa.
Au sio Costa?
asaidie.
Kwa hivyo Costa, wewe uko right, yule demu ni Mswahili yule.
Kweli. Sawa.
Shamaliza.